Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hakika nyota ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Feisal Salum, watu wengi hupenda kumwita Feitoto, imeanza kung'aa na kuonekana katika anga za kimataifa. Ifahamike mchezaji huyu anayecheza nafasi ya kiungo mchezeshaji ndani, ana sifa ya kucheza kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Tunaona akiwa na umri mdogo kwa sasa ndiye kiungo mchezeshaji maarufu ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Basi Feisal Salum Toto, kutokana na uwezo aliyouonyesha katika klabu ya soka ya Yanga, umeweza kuwavutia mabosi wa klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Ifahamike kwa sasa Al Ahly wameweza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Feitoto. Hizi ni tetesi ambazo klabu ya Al Ahly ya Misri imeweza kuonyesha nia kupitia kwa baadhi ya viongozi wao, na kocha mkuu anayefahamika kwa jina la Pitso Mosimane ndiye anayesisitiza mchezaji Feisal Feitoto kusajiliwa katika kikosi cha Al Ahly kwa sababu ni mchezaji ambaye ukimwangalia akiwa uwanjani basi anapiga pasi vizuri, anajua kukaba, anaweza kushinda, anapiga mashuti. Kwa hiyo kwa upande wa Al Ahly wanaamini wakiwa na Feitoto wanaweza kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu nchini Misri. Kwa sasa dau la Feitoto Feisal Salum ni shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Umeona? Bilioni 1.5 za Kitanzania. Lakini kwa upande wa Al Ahly wameweza kupanda dau la bilioni 1 kumng'oa Feitoto ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Yanga wao wanataka bilioni 1.5 ili waweze kumtoa Feitoto kwenda Al Ahly. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine fedha hizo kama Yanga wakibahatika kuzipata basi watasajili wachezaji wengine mashuhuri, wachezaji wakubwa ambao wataisaidia Yanga kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Unajua nini katika mpira swala la uwekezaji lipo, tunaona na swala la biashara lipo. Ndio maana tunashuhudia hata katika ulimwengu wa soka tunashuhudia wachezaji mashuhuri wanatoka katika vilabu vikubwa na kwenda katika vilabu vikubwa kwa ajili ya kutimiza ndoto zao. Kwa upande wa Feitoto Feisal Salum kwa sasa na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Huenda ikawa ni safari yake ya kwanza na ikamfanya kung'aa zaidi kufikia hatua za kwenda kucheza vilabu vikubwa kule katika nchi ya England, katika nchi ya Hispania, hata Ufaransa ama Italy. Lakini kwa sasa mchezaji Feitoto anawindwa vikali na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, na wao tayari wamepanda dau la bilioni 1, lakini Yanga wao wanataka bilioni 1.5 kutokana na ufundi wa Feitoto. Ukimwangalia kiumri ni mdogo bado, na wanaamini kwamba atakuwa zao zuri pale Al Ahly kama akisaini, na wao watamuuza kwa gharama nyingi zaidi. Ndio maana Yanga wameshikilia msimamo. Lakini kwa Feitoto yeye mwenyewe kwa upande wake amezungumza na kusema kwamba yeye bado ana mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na sasa anawasikiliza mabosi wake kwa kile ambacho watakifanya, basi yupo tayari kukifanya. Iwapo watamuuza basi yuko tayari kuondoka, na iwapo watamwacha yuko tayari kuendelea kuipambania logo ya Yanga Sports Club pale popote pale itakapokwenda. Hii ni mara nyingine Feitoto anawindwa na vilabu vikubwa vya hapa Afrika. Vile vile kuna taarifa zilikuwa zikisema kwamba KRC Genk ya nchini Ubelgiji nayo ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ikihitaji sahihi ya kiungo huyu mkabaji na mchezeshaji Feisal Feitoto, lakini kwa sasa tunaona KRC Genk waliweza kuachana na Feitoto na sasa ni zamu ya Al Ahly kupambania sahihi ya Feitoto. Dondosha maoni yako kutokana na fedha ambazo Al Ahly wameweza kuzitoa bilioni 1. Je, wewe kama mdau wa soka unaushauri vipi uongozi wa klabu ya soka Yanga? Je, wamuuze Feitoto, wapige hela ama Feitoto aendelee kuachwa ndani ya kikosi cha Yanga? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.